Tulipofika pale The Grill Masaki, nikamwambia, "Bro, we are fighting for what? Mimi kile ninachofanya niimbe, nizikiri, nipande juu nishuke chini. Unachukua asilimia 60, mimi nachukua asilimia 40. Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa unhappy? Unasikiza maneno ya watu kitu gani? Mimi niko hapa kufuata ndoto zangu, mimi siwezi kurudi nyuma. Yaani siwezi eti mtu ananiambia bwana usiendelee kutoa nyimbo, haiwezekani. Sio, umeelewa?" Akanijibuje? Huyu alikuwa na simu yake na record na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi? Uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono. Muulize kama nadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi taufiki. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono, nipe mkono. Ah, nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, vuvu akaondoka. Nikasema sasa tumefikia hatua hii kweli? Kama tumefikia hatua hii ina maana mtu kesho anaweza kukuwekea sumu ukafa. Bro, siku give up. Next day nikaenda ofisini kwake pale Wasafi. Nilipofika pale Wasafi kuna dada alikuwa reception, alikuwa anaitwa mfupi hivi, sijui anaitwa nani, nimemsahau. Nikafika pale nikakaa kwenye gari, nikamwambia nataka nionane na bro. Akaniambia subiri kwenye gari. Kumbuka mimi ndo nilikuwa napambana hiyo Wasafi. Bro, na video kwanza kukuonyesha huko Kiluvya wapi ndo napambana hiyo media iwepo. Kumbuka tu hiyo media inaanzishwa, kuna vifaa vikuwepo vilichelewa kuja. Umeona? Nikasema mimi vifaa vile mbona navyo, chukua hivi hapa tuanzie tuondoke. Ibadi ngoma yake. Mimi ndo nilikuwa ndo namba moja kimbelembele namba moja. Yaani mimi ndo naamka asubuhi oi oi oi, nampigia mama yake, oya. Mwamshe bwana bi mkubwa, mwamshe bwana bro tuondoke. Tunaenda tunahangaika, kuna sio mataa, decoration, vitu vingi tulikuwa tunafanya wenyewe. Bro, mimi nina mpaka logo ya kwanza ya Wasafi iliyotengenezwa nayo. Yaani kamati ilikuwa ni mimi, yeye na Mustafa tunajadiliana. Bwana logo hii bwana, hapa design hii ongezewe hivi bwana. Mimi hapa. Hamna mtu yote, hamna Babu Tale, hamna Salamu, wote walikuwa wanahangaika Dizim. Wote wako na Dizim online kwa sababu walikuwa waamini kwenye Wasafi Media. Walikuwa wanasema Kusaga atakuja kuwageuka. Walikuwa waamini. Mimi, yeye na Mustafa na mama Dangote. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sasa mimi nikaenda pale, akaniambia basi subiri kwenye gari. Nikakaa nje kwenye gari, nimekaa kama masaa mawili hivi. Ikabidi nirudi, bana vipi? Akakuwa nikaongea naye. Alivyoenda unajua alimjibuje? Alimwambia nitumie email ni confirm kuonana na yeye. I swear to God, namwapia Mwenyezi Mungu. Kama nasema uongo, nizame kwenye hali sasa hivi. Nisitoboe hata wiki. Akamwambia mwambie mimi nimtumie email, nionane naye tufanye meeting ya kuonana naye yeye. Si kama unaelewa? Nimtumie nini? Email ili niweze kuonana naye, tuzungumze. Hiyo yote nilikuwa natafuta peace bro. Si kama unaelewa? Hiyo yote nilikuwa natafuta peace, nilikuwa natafuta tusigombane. Kwani tugombane? Tukae chini tuzungumze. Kama tumekosana kuna sehemu ambapo hauko happy, tukae tuzungumze. Niambie bwana mdogo wangu, ulifanya moja mbili tatu mimi sijapenda. Ushaelewa bwana? Ili tuweze kusonga mbele kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba samaki mmoja akioza wote wanaoza. Mimi nikiondoka, mimi nilikuwa ni first born. Ushaelewa bwana? Nikiondoka ina maana nikiondoka kwa ubaya. Kila mtu ana kalma zake. Mwenyezi Mungu anampa kalma zake. Unaweza ukategemea mtu akitoka atakufa, kumbe akitoka hawezi kufa, watu tena ndo wanampokea. Na naamini kabisa 100%, yani mawazo yalikuwa kwamba huyu akitoka nje anaenda kufa kwa sababu Rich Mavoko alitoka akapotea. Na asilimia 99 ya Watanzania wote walikuwa wanaamini kwamba yani ile ilivyoanza tu tetesi Harmonize anatoka Wasafi, anapotea anapotea anapotea. Miaka mitatu sasa hivi.